Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Bibi, unafanya nini? We vipi? Tunafanyaje sasa na kondom? Eh? Embu acha mambo ya kizamani bwana. Ah, kondom huwa hainaga ladha. Ah.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye E-Talk. Leo niko na moja kati ya Watanzania walionufaika na social media, yani mitandao ya kijamii imewafanya kuwa wakubwa. Sasa hivi ni brand, naamini kuna dili ndogo ndogo wanazipata au wanaelekea kuzipata kwa sababu tayari wameshapata ile fan base. Kikubwa zaidi kuwa na watu na watu wamewaamini, wamekuwa na fan base kwenye mitandao ya kijamii, Instagram huko Facebook, lakini pia hata kwenye upande wa TikTok wako vizuri. Anaitwa Chenjeu, alipata umaarufu sana huko nyuma kutokana na staili ambayo alikuwa anaitumia kusapoti kazi za wasanii. So kuna mengi tunaweza kuzungumza naye hapa kupitia E-Talk ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania, ambayo kila siku anakupatia shilingi 500 ya bure kabisa. Ubeti uwe milionea. So hata Chenjeu unaweza ukachukua zako kibunda kila siku kutoka Gwalabet, au sio?
Okay.
Kwa maelezo zaidi tembelea Instagram account yao, wanapatikana kama Gwalabet TZ, lakini pia jisajili sasa kupitia tovuti yao ya www.gwalabet.co.tz. Mimi naitwa Ricky, niko na Chenjeu. Chenjeu, mambo vipi mzee?
Poa sana.
Uko fresh kabisa kabisa?
Sana. Good kabisa.
Moja kati ya watu ambao wamenufaika sana na social media.
Yeah.
Unafilaje?
Unyama sana.
Unyama sana.
Sana.
Majina yako halisi kabisa, jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Ramadhani Hamisi Muhammad.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe ni moja kati ya watu ambao wamenufaika sana mitandao ya kijamii. Uliona nini kwenye mitandao ya kijamii? Na mara yako ya kwanza kuingia kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni lini?
Sikumbuki lakini nakumbuka mwaka lakini sio tarehe.
Okay.
Nimeingia kwenye sanaa 2016. Yeah.
2016 ndio umeingia kwenye sanaa rasmi.
16. Yeah.
Okay, sawa. Na uliingia kwa staili ambayo ulikuwa unaimba nyimbo za wasanii au before haukuwa hivyo?
Yeah. No. Nilikuwa siko hivyo, nilikuwa nafanya vitu vingine lakini 2019 ndo nikaanza kuimba nyimbo za wasanii.
Okay.
Yeah.
2019.
19.
Na ulitumia, ilikuwa ni jamani tu nani yule, ni Mkongo ni nani?
Yule ni Mrwanda anaitwa Didumba, ya Didumba.
Mrwanda? Didumba.
Yeah.
Why ulichagua kwenda kama Didumba? Kwa sababu Didumba pale ndio watu walikufahamu kiuhalisia.
Yeah, ndio. Yeah. Nimeamua kufanya vile kutokana ni kitu ambacho nilikuwa navutiwa nacho sana. Nimevutiwa na vitu ambavyo wanafanya. Pia kabla kufanya nilianza kuchat naye, so nikaanza kumuomba naomba nifanye kitu kama hiki. Yeah. Pia aka appreciate akasema fanya, basi nikafanya, watu wakanibless. Pia ni kitu kikubwa sana ambacho aliniambiaga. Akaniambia bwana, mimi nataka uwe mwanangu. Unajua vile mwanangu nataka tuwe, mimi nafanya huku na wewe unafanya huko.
Mtoto kabisa yani.
Yani ya mtoto kabisa alikuwa anahitaji hivyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikamwambia sawa, ndo nikaanza kufanya zile idea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mapokezi yake uliona vipi na ukifananisha na ulichokuwa unakifanya nyuma?
Mapokezi yake ni yalikuwa makubwa, lakini sasa nilikuwa bado sijayatambua sababu mimi nilikuwa ni mtu sana kukaa ndani, nilikuwa sio mtu wa kutoka. Nilikuwa napata viewers nyingi, mastaa wananiposti, lakini nilikuwa sijui kwamba watu wananifahamu. Ya, lakini baadaye inshallah nikatambua kwamba watu wananifahamu. Baada ya sasa kuanza kutoka kuitwa na watu, ndo nikajua kwamba najulikana.
Star gani wa kwanza alikuwa kukupigia simu au kukuappreciate kile unachokifanya hata kuku-DM?
Alikuwa ZUCHU.
ZUCHU.
Yeah.
Okay.
Yeah, alini-DM.
Okay. Na unajua kipindi ambacho umetoka wewe ndio kipindi ambacho walikuwa na wanaposti posti sana, yani unaposti nyimbo kutokana na utimu. Yani kuna mtu akiimba nyimbo unajua ni timu fulani.
Yeah.
Akiimba Dulvani unasema Dulvani ni WCB.
Yeah.
By the time unaanza ulikuwa unaimba nyimbo za Harmonize sana kama sikosei, eh?
Sana sana nilikuwa nafanya za naniliu, za ZUCHU kwa sababu nyimbo za, unajua watu wanapendaga sana nyimbo fulani hivi kama hizi za kike kike, wanawake wanapenda sana. Kwa hiyo nilikuwa naimba sana za ZUCHU, alafu ndo nikaanza kuimba na za watu wengine pia.
Okay.
Yeah.
Okay, by the time ambao unafanya pia yule jamaa yule walikuwa wanamhusisha na vitu ambavyo sivyo, ambao unasema ni baba yako.
Ndio.
Walikuwa wanamtafsiri kwamba pengine anajihusisha na mapenzi ya hivi na hivi na hivi. Hawakumchukulia kwamba huyu yuko sawa kweli Kiafrika Afrika kwa jinsi ambavyo alikuwa anaimba, anavyojishebedua nini, walikuwa wanamchukulia kama tofauti. Wewe kutaka kuwa kama yeye au kuliwaza hilo kwa upande wa Tanzania, lakini pia watu wako wa karibu walikuwa wanachukulieje?
Wapo watu ambao walikuwa wanafikiria negative. Unajua bwana, binadamu sisi tunakuwa kila mtu yuko na roho yake. Mwingine ana appreciate, anaona ni sanaa unafanya, ila mwingine anafikiria vibaya. Kwa hiyo walikuwepo watu ambao walikuwa wanafikiria vibaya na pia kuna watu ambao walikuwa wana appreciate. Yeah.
Yes. Mtu wako kwanza kukuappreciate kwa upande wa nyumbani ilikuwaje sasa kuona kwamba unafanya kile kitu ambacho cha uigizaji, kuigiza nyimbo za wasanii na vitu kama hivyo?
Mamangu alipenda sana. Unajua mimi mamangu ni mtu ambaye ananisupport sana, anavutiwa ninachokifanya. Kwa hiyo hata nilivyofanya, bi mkubwa alikutana nayo katika mitandao, yani watu walikuwa wanaweka sana kwenye status. Kuna mtu akaenda kumwambia mwanao unamuona sasa hivi anafanya vitu fulani, amemweka tu status. Akaja kuona, akanipigia simu akamwambia, da mwanangu kuna kitu nimekiona. Sasa hivi kile kitu ambacho kwa unakifanya sasa hivi kinatembea, nimeona kwenye status ya mtu. Mimi napenda sana unachokifanya, endelea hivyo hivyo utakuwa. Japokuwa mimi mamangu ni mtu wa dini, lakini ameheshimu kazi yangu, ameappreciate hivyo. Kaniambia ifanya. Unajua ni vitu ambavyo unajua kuna vitu unaona unamkosea Mungu, lakini bi mkubwa mwenyewe ana appreciate kwa sababu tuko tunapambana, tunatafuta ugali. Yeah, hivyo.
Okay. Kutoka pale kwenye kuimba nyimbo za wasanii, sasa hivi naona umeingia kwenye una idea yako mpya inaitwa We Mjuaji Sana, We Mjuaji Sana.
Mjuaji, yeah, mjuaji sana. Right.
Ilikuwaje mpaka ukakam na ile idea? Lakini pia nimeona ukilalamika kwamba mashabiki wanasema kwamba wamekuchoka kwa hilo style, kuna mtu anakuja anakuambia hivyo, wewe umekaa umefikiria miaka miwili unafikiria hiyo idea, alafu mtu anakuambia eti tumekuchoka sasa.
Yeah. Yeah. Mimi unajua hao watu wako kwenye sehemu zote, yani wapo katika sehemu zote, kwamba kuja kuniambia mimi idea yangu amechoka ni sehemu nyingi wanatoaga sana hizo comment. Alafu waga mimi naaminigi sana hao watu ambao wanasemaga kwamba nimechoka kitu fulani, huwa wanakuaga wanatumwaga na watu. Ila na imani sana ni makomedian wenzangu, siwajui kina nani, lakini yani inaonyesha kwamba wanawatuma, nendeni bwana kadogo, nendeni mkacomment bwana kitu fulani, unajua ili nguvu yangu ipungue. Unajua kitu kinaenda sana.
Kwa hiyo nyinyi wenyewe pia mna chuki eh? Wenyewe kwa wenyewe.
Sijajua.
Wewe ulishawahi kumtuma mtu akamtukane mtu au akaongea aka comment tofauti kwenye page yake? Maana umezungumza ni kitu ambacho una experience nacho.
Sijaifanya hivyo, ila kuna watu huwa wanakuwa wananishauri tu, wananiambia tumia page, tengeneza page fake, nenda katika account ya mtu mwambie kitu fulani bwana, kitu chake kimekichoka, ili kipunguze speed, ili wewe ufanye uende juu. Hivyo watu walikuwa wananishauri hivyo, lakini mimi nimeumbwa mtu fulani hivi ambaye mvumilivu, pia anapenda maendeleo ya mtu. Ila kuna watu unajua wapo hawapendi maendeleo ya mtu, akishakuona unaanza kupanda basi wanaanza kuweka jealous, maneno ya ovyo, unajua, ili usifike, ili ukate tamaa. Lakini mimi kukata tamaa siwezi.
Okay. Pia nilikuwa naona comment unasema kama vile hii idea bana umemuiga Ndaro.
Ndalo.
Ndaro yeye anakuwa anasema kwamba au basi maneno ya kujirudia rudia kwenye maigizo yenu, na wewe umekuja na wedemu mjuaji, it's like umepita mule mule ambapo Ndaro alipita. Wewe kwa upande wako unachukuliaje comment kama hizo?
Hizo comment kwangu nachukulia zipo, wapo watu ambao wanakuja mtu ana comment hivyo, lakini kabla Ndaro nilianza kufanya mimi idea design kama ile, lakini mimi nilikuwa na shoot hivi demo sijui labda akafanya hivi na kuwa na susa naondoka siongei.
Ushakutana nazo lakini pia?
Kwa imani Ndaro pia anaweza kama ameiga kupitia mimi.
Wewe Ndaro washikaji
Sana. Sana tunashikaji sana, ni sana rafiki yangu.
sana na mnaongea fresh kabisa.
Tunaongea fresh na paka idea tunabadilishana.
Oh, kwa hiyo inawezekana pia kama mmepita kwa sababu ya kushare ideas na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Ah, okay. Sawa bana, haina shida. Pia kuna makomedian wamekuwa wakiigiza wakivaa wahusika ambao pengine watu wanatafsiri tofauti. Mtu kama Dulvani amekuwa akizungumza tofauti. It's like watu wanaona kwamba ubunifu sasa umeisha, watu wanavaa uhusika wa kike sana kwenye maigizo, wakati unaweza ukavaa uhusika wa kiume na ukafanya vizuri sana. Kwako wewe, kwa mwanaume kuvaa uhusika wa mwanamke ni sawa?
Kwa upande wangu, kutokana na mamangu ni mtu wa dini, kwetu sisi haturuhusiwi hizo issue, mwanaume kuvaa nguo ya kike haturuhusiwi. Yeah, kwa hiyo siwezi kuvaa nguo za kike. Yeah.
Huwa mnakanyana wenyewe kwa wenyewe, labda kuwekeana, jamani sasa ndugu yangu hapo umezika group kenu fulani, jamani mbona hapa tumezidi sasa. Hii sasa mpaka tutaanza kuonekana tofauti kwa watu.
Amna, unajua mimi na appreciate mtu kitu ambacho anachokifanya. Akivaa nguo ya kike Ndio ameamua kuchekesha kwa njia hiyo. Kwa hiyo siwezi nikamletea kinyongo kwa sababu hata hivyo watu wamemjua kutokana na hizo nguo za kike. Kwa hiyo namu-appreciate na heshimu anachokifanya.
Ni kweli kwamba ushindani kwenye social media hasa kwa nyinyi comedian umekuwa ni mkubwa kiasi cha kwamba wengine wanashindwa kustahimili huo ushindani na kupoteza umaarufu au nguvu walizokuwa nazo kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, sinaga ushindani na mtu, huwa mimi nashindana na maisha yangu. Yeah.
Lakini uoni ili kwamba kuna baadhi ya comedian ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, ukiscroll Insta pale mara ya kwanza mara ya pili utakutana na clip yake mtu kaiposti, lakini sasa hivi sio sana, yani sio kama zamani.
Yeah.
Ni kwamba watu wamewachoka au ubunifu umepungua au hakuna manufaa makubwa ambayo watu wanapata kutokana na hiyo kazi.
Kwenye hilo hata kwangu huwa inakuwaga inatokea, lakini mimi naamini sana nchi yetu hii ya Tanzania. Yani pia watu yani Tanzania, yani watu wanawahi sana kuchoka vitu.
Inatokea unaona kabisa uko down yani.
Kwa unaweza kufanya kitu fulani mtu akachoka, unabidi tu uende nao hivyo hivyo, umechoka basi nakubadilishia. Ila mimi ni mgumu. Mimi hata ukaniambia kwamba hii idea eti nimechoka, mimi nimekaa bro miaka miwili natunga idea, wewe uje tu umetokea huko unaniambia umechoka idea yangu. Inakuwaje?
Huwezi kumuelewa.
Unilishi, univeshi, unitumii vocha. Unajua mimi natumia kiasi gani bro? Natumia hela nyingi sana. Naekeza sana katika game yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ushikaji kati ya comedian wa mitandao, imesemekana kuna ushikaji wa ukinafiki sana.
Yeah.
Yaani mmejitenga tenga kwamba unaweza kama mshikaji wako huyu, huyu sio mshikaji wako na nini. Umoja uko vipi kwa upande wenu?
Unajua mimi najizungumzia kwanza kwenye mimi. Mimi comedian ni mmoja ambaye napendaga sana makomedian wenzangu. Napendaga sana urafiki na makomedian wenzangu. Ila kuna wale makomedian ambao wako juu huwa hawapendi urafiki na makomedian ambao sisi tunaanza kuchipukia. Kwa hiyo wale wa juu ndo wanatufanya na sisi tusiwapende makomedian wengine. Yeah.
Okay. Nataka nifahamu idea yako ya wedemu mjuaji sana ilikujaje kwanza? Hujaniambia hilo.
Yeah. Unajua ukiwa mtu mbunifu bwana unakuwa unabuni buni buni vitu. Nashukuru hiyo siku ambayo nilikuwa nimepata hiyo idea, nilikuwa nimekaa hivi na napitia katika mitandao nikakuta baadhi ya video ambayo yani nikaangalia, na pia nikaangalia hiyo idea imetoka, yani idea inafanana na idea ya zamani ambayo nilikuwa nafanya. Lakini yule jamaa alikuwa anafanya idea fulani hivi, yeye anasusa kuna design fulani hivi anakuwa anaongea. Kwa hiyo nilianza kupatia hapo yani. Na pia nikaangalia hii video mbona kama inafanana na video yangu, kwa nini sasa hii kaongea hivi, kwa nini mimi katika zile video zangu za zamani nikiwa nafanya hii kiujuzi zaidi nitumie neno fulani. Kwa nini nilipatia hivyo kwenye kutembelea peji za watu.
Okay.
Yeah.
Umesema kwamba Zuchu alikuDM siku moja, right?
Yeah.
Alikwambia nini?
Ananipenda.
Kweli? Anapenda unachokifanya, si ndio?
Ananipenda. Sasa sijui anapenda nachokifanya au ananipenda vipi.
Au kuhoji? Au kuhoji?
Sikoji sana, mimi nikamwambia I love you too. Akaweka vimoji vya kuficha ficha uso. Ngedele kuficha nini sio anasema. Ah, bwana mimi, kai.
Angalia mzee wangu. Angalia. Kuwa makini.
Okay.
Kuwa makini.
Sawa, niko makini.
Au kuomba hata namba ya simu.
Sinaga shobu ya kumwomba mtu ambaye mimi ni DM number. Labda yeye aniombe mimi namba.
Kuwa hata kwa Zuchu.
Sasa Zuchu nani? Zuchu si binadamu kama mimi. Anakufa na mimi nakufa. Anaenda chooni na mimi naenda chooni.
Koka mkazia. Star gani ambaye ni mshikaji wako?
Siwezi. Sasa wengi washikaji zangu kama Mario ni rafiki yangu sana.
Mario.
Yeah.
Right. Ushawahi kulipwa ili kucheza nyimbo ya msanii fulani uonekane unavyoigiliza vile jinsi anavyoiva?
Niseme ukweli, sijawahi kulipwaga hata siku moja yani. Mimi nilikuwa natoa kwa moyo. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport. Ila tu kuna watu ambao hawajui hilo. Ila mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport vitu vya Tanzania. Unajua mimi napendaga kuangalia sana Nigeria vitu ambavyo wanafanya, wanakuwaga na umoja sana, wanasapotiana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetoa kama support tu, kama mtu akiamua kunipa pesa anipe, asipoamua basi fresh.
Okay. Na sasa unaendeshaje maisha yako? Unaingiza vipi pesa?
Mwenyezi Mungu.
Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kuletea hela hivi mkononi. Kuna kazi yako unaifanya, unaitransform vipi kupata hiyo pesa?
Napambana, najishughulisha na kazi zingine.
Au ndio mambo Mario naanzaga hivi vya mambo haya. Vijana wamekuwa maarufu, mwisho siku unakuwa Mario.
Amna, najishughulisha na kazi zingine. Mimi nauza genge bro.
Unauza genge?
Yani genge ya samaki samaki hizi, mboga mboga za majani.
Una genge pia? Unauza kwenye kuigiza au una?
Yani kweli kabisa ndo maisha yangu, ndo biashara zangu ambazo nazifanya. Kwa watu tu wanisupport yani.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Haijawahi kuwa limit kwako wewe umepata umaarufu na nini mitandaoni alafu mwisho wa siku mtu anakuta unauza genge. Kumbe anauza genge jamani. Unajua bongo tena.
Unajua kuna maisha ya mitandaoni afu kuna maisha yale yenyewe kabisa. Sasa mimi naishi maisha yenyewe, siishi maisha ya mitandaoni. Tukikutana kwenye mtandao, unyama.
Yeah.
Tukikutana hivi pia napo unyama.
Do.
Yeah.
Kwa hiyo unakazia fresh. Bebe simu haziiti kweli? Usumbufu na nini?
Wapo watu ambao wananitafuta, lakini mimi naheshimu sana mahusiano yangu.
Ah, una mahusiano pia.
Nayo bro, mimi mtoto wa kiume.
Ndio ulikuja naye, eh?
Yeah.
Ulikuja nayo? Unaruhusu kamera izunguke?
Inazunguka tu. Izunguke watu wamjue.
Haijawahi shemeji hajawahi kupata dauti kwa sababu unachokifanya na nini, simu zile kuita bebe zinashika sana simu kwako, najua hiyo zipo hizo.
Hizo zinatokea, lakini mke wangu ni mwelewa sana.
Ni mke wako kabisa?
Bro, nimeoa mimi kaka.
Kwa ndoa au?
Nimeoa mimi kaka.
Ah, shemeji kweli ya?
Nimeoa.
Ndoa kabisa, ndoa kama ndoa.
Nimeoa mimi. Vizuri tu.
Bana, kina Mansur anachelewa nini? Una mwaka ngapi kwenye ndoa? Una mwaka ngapi kwenye ndoa?
Nashukuru Mungu sasa hivi ni mitatu.
Miaka 3 kwenye ndoa. Umeoa ukiwa na umri gani?
Bro.
Sawa, unazingua wewe.
Umri wangu huu, sasa nione na umri gani?
Unazingua. Miaka sababu
Labda ungesema ka urefu gani? Ila umri ni huu huu.
umri mdogo huo.
Huu nimeoa, nimechukua bebe zimeweka ndani.
Nini kilikufanya uoe mapema?
Unajua mimi naheshimu sana, naheshimu sana, naheshimu sana dini. Mimi unajua kwetu ni dini sana. Wanakuambia kama ukimpata mwanamke usimchezee, muoe mapema sana.
Kwa uchezee.
Mimi sichezei bro.
Na hujai kusaliti kabisa.
Mimi sio msaliti kaka. Mimi naheshimu sana. Hello.
Mafaili yako tunayo lakini.
Sawa, ngoja tuyaone.
Mafaili yako tunayo mzee.
Nataka tuyaone ya mafaili. Hebu yataje. Mimi sisaliti.
Bwana shemeji, umesikia mambo haya? Hatuwezi kumuona bwana shemeji, bwana tumtunze. Maana anasema mwanamke pambo fulani hivi. So unamjaza kwa sababu upo ndani.
Yeah.
Ndio manager yako pia nini?
Amna. Huyo ndo kila kitu.
Ndio manager, ndio kila kitu.
Kila kitu.
Basi mbona
Anasimamia michongo yote.
kwa wadau wengine wenye ndoto za kuwa na wewe unawapiga block kabisa, yani haiwezekani tena. Au utaongeza dini na ruhusu. Sema dini na ruhusu kuongeza.
Wanasemaga wanne. Ikifika wakati nikiona kipato changu kinaruhusu basi nitaongeza inshallah.
Kwa umemwambia kini shemu shamgusiaga hiyo.
Muislamu anajua hilo. Kama inabidi wawe wanne.
No.
Sio peke yake tu, unajua.
Basi sawa bana, kwa mtu ambaye anataka kufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii anaweza kupata vipi?
Waingie katika mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, ukiandika Chenjeu TZ, Chenjeu_TZ unanipata. Ukiingia YouTube pia ukiandika hivyo Chenjeu_TZ, ukiingia TikTok pia unanipata kwa jina hilo.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee baba.
Shukrani sana bro.
Haina noma.
Poa poa.